Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea ambapo watu wengi sana wameanza kuconsider kwamba Harmonize bwana, zile jitihada zake zinaanza kupay off, yani vitu ambavyo amekuwa akijitahidi kufanya kubadilisha kuhusiana na mziki wake na game ya Bongo Flava kwa ujumla, kuhakikisha kwamba inavuka mipaka ya Tanzania, inapata audience zaidi ya nje huko ya nchi. Ni kwamba kama vile mambo yameanza kujipa, na pia vile vile unaweza kusema kwamba kuna watu wameanza kusema kwamba Harmonize ni kama kivutio cha watalii hapa Bongo. Ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wanajiuliza kwamba hivi vitu vinakuwaje. Sasa kuna interview ambayo imesambaa sana siku hii ya leo katika page tofauti tofauti huko mitandaoni, ambapo bwana interview hii bwana inahusiana na ilikuwa inaonyesha wanadada wenye asili ya kizungu ambao walikuwa wanafanya mahojiano na mmoja kati ya media hapa Tanzania, na walikuwa wamezungumza katika jinsi gani yani wao wanavyomkubali Harmonize, na hata katika tour yake ya kule, sorry, na hata katika ile event ambayo ilifanyika kule Mtwara, ilibidi wafunge safari kwenda kuangalia ile show ya Homecoming ambayo pia Harmonize alipata nafasi ya kuperform on stage pale Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, Tanzania. Sasa wanadada hawa bwana wa kizungu wamekuwa wakizungumzia jinsi gani wanavyokubali ngoma za Harmonize na jinsi gani wanavyomkubali kiasi kwamba page kibao zimeandika.
I know Teacher, the song, it's always playing and it's very nice. He's the good.
Yeah, so huyu mdada bwana wa kizungu hapa alikuwa anasema kwamba anapenda sana ngoma za Harmonize ikiwemo ngoma ya Teacher, ni msanii mzuri na vitu vingine kama hivyo. So ni issue ambayo inaonyesha kabisa jinsi gani Harmonize anavyokubalika au anavyopendwa na mpaka wazungu, ambapo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba sio tu mashabiki na hata magirlfriend wengi sana wa Harmonize wamekuwa wazungu, kwa sababu kwamba tumeona sasa hivi huyu ni girlfriend wa pili.
Nimekukanyaga.
Nikunuka nane. I harmonize. Do it what.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana, ni kwamba wazungu bwana wengi sana wanaokuja kutalii Tanzania huwaga wanajitahidi wakikutana na matamasha ya Harmonize, basi na wenyewe nao pia huwaga wanajiunga kwenda kuenjoy. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa kuna page hapa imeandika kwamba wameandika hapa katika caption baada ya kuposti hiyo, akasema kwamba bwana, kwani Hamu anawapa nini hawa wazungu? Watu wengi sana kwa wanajiuliza hivyo. So ni kwamba all in all ni kwamba watu bwana wamekuwa wakizungumza sana kuhusiana na mafanikio ya ngoma za Harmonize na sababu hasa iliyofanya Harmonize awe anakubalika ndani na nje ya nchi ya Tanzania katika mataifa tofauti tofauti. So kuna mtu hapa anaitwa Flora Chatila. Flora Chatila bwana, yeye amekuja amecomment hapa akasema kwamba mimi nahisi sababu ya Harmonize kukubalika na watu mpaka wazungu ni kwa sababu Hamo amebase sana kujitahidi katika nyimbo zake aweke mistari hata miwili ya Kiingereza tofauti na wasanii wengine, na mistari inayowekwa na mistari inayoeleweka kwamba inaleta ujumbe, na ndio maana watu wengi sana kutoka mataifa tofauti tofauti wamekuwa wakimpenda. Hata wasanii wengine kama vile wa Nigeria wanaimba ngeli sana, ndio maana hata kwenye tunzo wanachukua. Amesema kwamba hata wasanii wengine wa huko Nigeria wanaimba sana Kiingereza na ndio maana hata kwenye tunzo wanachukua. Na ndio maana hata kwenye tunzo wanachukua haraka, kwa kuwa Kiingereza ndio lugha ya dunia. Huwezi peleka nyimbo yako ya Kiswahili alafu ukagombania tunzo za dunia. Z Mane 53 amesema kwamba bwana, mnawapanga wazungu wa watu. Kuna mtu mwingine anaitwa Jessica Mayobi anasema kwamba bwana, kiukweli Konde anajua kuishi na wazungu, hana mbwembwe za Kikristo na anajua rudi kwa okay. Kuna jamaa mwingine hapa anasema bwana, kizungu bwana, mi hapo nimesikia Harmonize tu. Huyu anaitwa Susu Official. Huyu hapa anaitwa Draco Dreadlocks point underscore amesema bwana, anawapa nini Hamo? Ni namba moja kwa sasa, anajua na ndio maana wanaoelewa mziki wanajua tunazungumzia nini, sio Uswahili, roho mbaya za Tanzania. Mziki mzuri bwana lazima uzungumziwe.
Kuna mtu hapa anaitwa Rush 02 amekuja ameandika kitu ambacho kidogo ni kashfa kwa Diamond. Ngoja hiyo nisisome. Kuna mtu hapa anaitwa Jumwa Alona amesema kwamba bwana unanijua Agodai Mabebe, unaijua Agodai Mabebe wewe? Ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Lucky Girl Baby ameandika kwamba bwana hawapagi kitu bali rangi nyeupe hupenda awe na mtu mweusi anavutia kimapenzi ese, amesema hivyo. Kuna mwingine anasema bwana sikatoka Mtwara, huyo anaitwa Roda underscore. Kuna mwingine anaitwa Amu 7484 amesema bwana wazungu njaa wa South yao. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana viuno vya Kimakonde. Kuna mtu amesema bwana mziki umeenda duniani. Watalitambua hilo Harmonize ni mtu gani, it's matter of time, anasema hivyo. So ni kwamba watu wengi sana bwana wa Konde Gang wamekuwa na matumaini makubwa sana na Harmonize kwamba ataitangaza vizuri nchi kwa sababu au kutangaza vizuri game ya mziki wa Bongo Flava, kwa sababu ni mtu ambaye ameonyesha kabisa jinsi gani amekuwa akifanya vitu na amekuwa akiweka jitihada katika swala zima la kuhakikisha kwamba ngoma za Bongo Flava zinaimbwa kwa Kiingereza ili mradi tu kupenya katika soko la dunia. Selebobo 36 anasema kwamba bwana kudadadeki mnawapanga. Kuna mwingine anasema bwana Makonde si mtu anaitwa Zainabu 8128. Kuna mtu mwingine amesema kwamba wanaongea mgegejo au huyu anaitwa Zanzibar D3 Graph. Kuna mwingine anasema anawapa nyimbo za Kiingereza, nyie endeleeni kuloweka tu magodoro. Vincent Mtoboki amesema kwamba bwana yule jeshi, kwa hiyo popote anajulikana. Bwana. So hizo ndo baadhi ya comment. Comment ni nyingi sana kuhusiana na hii situation. Baada ya hizo interview za wazungu wakiwa wanaongea na kumsifia Harmonize bwana, comment zimekuwa ni nyingi. Kuna mtu mwingine anaitwa huyu anaitwa Fideli ameandika kwamba bwana hawa ni Wazanzibari. Kuna mtu mwingine anasema bwana mkongo wa Hamo. Kuna mtu mwingine anasema bwana Mwamba na wewe usituchanganye, ujue kama huna cha kuzungumza nyamaza. Kuna mtu mwingine anasema bwana Mapo OG amesema bwana wazungu wenyewe wanaeleweka basi. Kuna mtu amesema bwana muda wake huu, mpeni njia apite. Huyu anaitwa Mkame Juma. Kuna mtu hapa anaitwa Benedict Kids amesema kwamba bwana nadhani ni burudani tu. Kuna mtu mwingine anasema bwana Hamo ana mwili wenye muonekano wa Kiingereza, afu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mgodini Inc underscore amesema kwamba bwana huwa wazungu huwa hawakatai mtu, ni vile tu hujawahi kukaa nao. So hicho ndo kitu ambacho watu wamekizungumzia. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje kuhusiana na hii situation? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.